Naam, kwenye mastori bwana, katika nchi yetu ya Tanzania kuna mambo yanaendelea hivi sasa, hasa kuhusiana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, Bwana Goodluck Gozbert ambaye ameonekana kwenye video au video clip ama wengine wanaita video mjongefu kwamba anachoma gari moto, anamwagia mafuta, lakini kisha linaonekana hilo gari linawaka moto, na anarekodiwa akisema kwamba gari hilo alilipata katika madhabahu ambayo si njema kwake. Na ikumbukwe kwamba gari hiyo alipewa na nabii maarufu sana hapa nchini Geor Davie wa Arusha huko, ambapo kwamba alipewa gari hiyo katika kanisa la huyo nabii. Alilichukua na kuendelea kulitumia, lakini kwamba anasema yeye tangu amepata gari hiyo anahisi hayuko vizuri sana katika fikra zake, katika saikolojia yake, na amerekodiwa katika YouTube channel yake akisema kwamba tangu amepata gari hiyo mara kadhaa ametokewa na sauti ikimwambia kwamba gari hiyo hapaswi kuiendesha tena wala kumwazimisha mtu mwingine yeyote kwa sababu si salama kwake. Hivyo amesema kwamba kutokana na tukio ambalo amelifanya la kuchoma gari hiyo moto, kuliteketeza, yeye anadai kwamba ni utekelezaji wa sauti ya anayeitwa Mungu wake, kwamba amemwambia kwamba hiyo gari asiwe nayo tena. Ndiyo maana amechukua maamuzi hayo ya kulichoma hilo gari, ya kulichoma moto, na kwamba alilipata katika madhabahu ambayo anasema haikuwa sahihi kwake. Lakini wakili msomi Baraka Sulus amefafanua kwamba kwa mujibu wa sheria, endapo jamhuri itaamua kuchukua hatua, Gozbert atakuwa matatani kwa kosa la jinai la kuharibu mali kwa njia ya kuchoma. Amenukuu vifungu kadhaa akieleza kwamba kosa hilo la jinai ni kosa kubwa ambalo linaweza kumfunga kifungo kikubwa Bwana Gozbert Goodluck kwa sababu ya kuharibu mali. Uharibifu wa mali hizo haijalishi kama ni mali ya kwako, mali ya kuazima au mali ya mtu mwingine yeyote, lakini kwamba sheria inazungumza kwa jumla kwamba kuchoma mali yeyote, iwe gari, nyumba, pikipiki, kitu gani, mradi ni mali, ni kosa la jinai. Hivyo mpaka sasa tunasubiri kwamba nini kinachoweza kujiri juu ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Bwana Goodluck Gozbert ambaye amechoma gari ambayo alikuwa amepewa na nabii Geor Davie hivi karibuni na kuendelea kulitumia, na ni Mercedes Benz gari hiyo. Haya ndiyo mastori ya town ambayo yanaendelea kutamba mtandaoni na katika maeneo mbalimbali baada ya kuonekana Gozbert akichoma hiyo gari aliyokuwa amepewa kama zawadi kutoka kwa nabii huyo bwana Geor Davie. Na inaonyesha kwamba kupewa gari peke yake, alipewa na fedha kama shilingi milioni 2 hivi ambazo mpaka sasa hatujajua kwamba anaweza akazifanya nini, atarejesha au nazo atazichoma. Je, anazo au atabadili? Haya ndiyo mastori ya town. Ijulikane kama alivyosema mwanasheria, ni kosa la jinai kuchoma mali. Mtazamaji, usije ukathubutu kwa sababu ni kosa la jinai kisheria endapo jamhuri kupitia jeshi la polisi litaamua kuchukua hatua juu ya jambo hilo. Wewe una maoni gani kuhusiana na mambo haya? Na wengine wanasema kwamba tangu wamepata gari hiyo Bwana Goodluck Gozbert ni kama nyota yake imepotea hivi. Ndiyo mastori ya town anavyosema kwamba nyota ya Gozbert imepotea. Ile ni baada tu ya kukabidhiwa ile gari na nabii huyu bwana Geor Davie. Na Geor Davie bwana amewahi kusikika akisema kwamba yeye anajitolea sana kwa watu, lakini pia anapata sana. Anaamini katika utoaji kwamba akitoa sana yeye anapata sana.
Unadhani anamaanisha nini? Karibu kwa maoni yako.